Ni Jumaa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2019 na ni matumaini yangu kwamba dhuhuri yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7 ukiletwa nami Janet Mumbi. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali madai kuwa mradi wa Galana Kulalu umefeli kama ilivyodaiwa. Hii ni baada ya kufika katika mradi huo kukagua shughuli ya ukulima ambayo inaendelea katika eneo hilo. Akizungumza baada ya kuzuru eneo hilo, Odinga amesema kuwa inahitaji juhudi za pamoja kuhakikisha kuwa serikali inakuwa na chakula toshelevu kwa wananchi. Mradi huo unasaidia pakubwa kaunti ya Kilifi na Tana River, na shirika la idara la unyunyiziaji maji mashamba ama Mashamba Maji imekuwa mbioni kutekeleza shughuli katika mradi huo.
The most important business of any nation or government is to feed its people. That is why it is generally agreed that a country that cannot feed itself cannot have self-pride. No nation can build its future if it cannot feed its children. Kenya has no option but to undergo a green revolution. But in Kenya, like in other parts of the world, our efforts to feed our people face the twin challenges of climate change and increasingly shrinking size of arable land. Climate change means we cannot rely on rain-fed agriculture anymore. It means water sources for irrigation are also getting threatened, and that affects our capacity to feed ourselves.
Haya yanajiri licha ya utata uliokuwepo baina ya NIB na kampuni ya kilimo ya Israeli maarufu kama Green Arava ambayo ilipewa kandarasi ya mradi huo wa mabilioni ya pesa, huku usimamizi wa kampuni hiyo ukisisitiza kuwa kampuni hiyo ingalipo katika mradi huo licha ya tetesi kuzuka kuwa inahama eneo hilo.
We, National Irrigation Board, we are committed to make sure that this project is not a white elephant. When the contractor left, we had no choice but to continue. With the meager resources that were available, we said we cannot allow all the machinery that had been bought by the contractor to go to waste. Because you can see, if nothing has been happening, all this machinery would be idle, not being put to use. And now we are happy that the production that you have seen has been able to demonstrate that we are capable locally to protect government investment in Kenya.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mradi huo wa Galana Kulalu.
Hata national government yenyewe haikuwa na uwezo ule wa kuendesha mradi kama huu. Kwa hivyo kupitia mipango kama ile, bila shaka kaunti hizi mbili pia tunaweza, kaunti ya Tana River, kaunti ya Kilifi, kupeleka vijana wetu kupitia kitengo kile cha usaidizi ambao ni 3.5 billion nafikiri, kule Israel, ili maofisa wetu wa kilimo wafundishwe kadri mradi huu unakamilishwa na contractor, ili baada ya contractor amemaliza mradi huu tutakuwa na maofisa wa kutosha kutoka kaunti hizi mbili ambao wanaweza kuendesha mradi huu. Kwa hivyo isitumike kama kisababu eti kaunti hizi mbili hazina capacity. Hicho ni kisababu ambacho kusema kweli hakiwezi kufua dafu, manake hata serikali ya kitaifa pia nayo mwanzo haikuwa.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba idara ya usalama katika kaunti ya Kwale imefanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi mshukiwa anayedaiwa kuwa wa kundi la kigaidi la Al-Shabab kwenye kijiji cha Moshini eneo la Ngombeni kaunti ya Kwale. Kulingana na kamanda wa polisi eneo hilo Tom Odero, amesema kuwa mshukiwa huyo alijaribu kuwashambulia maafisa wa polisi kwa kuwapiga risasi na kumjeruhi afisa mmoja wakati alipoamrishwa kujisalimisha, lakini jaribio lake likatibuka. Aidha, maafisa wa polisi wamefanikiwa kupata bastola ambayo ilikuwa inatumiwa na mshukiwa huyo ikiwa na risasi kadhaa, huku afisa aliyejeruhiwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo. Mshukiwa huyo anakisiwa kuwa miongoni mwa waliohusika kwenye kisa cha kuuawa kwa kuwakata shingo imamu wa msikiti mmoja kwenye kijiji cha Mabokoni na mzee wa mtaa mapema mwezi huu. Tarehe 11 mwezi huu wa Agosti, mshukiwa huyo na wenzake ambao wanashukiwa kutoka kwa kundi la kigaidi la Al-Shabab waliorejea kutoka taifa la Somalia waliokuwa wamejihami kwa visu, panga na bunduki waliovamia wawili hao na kuwatendea unyama huo.
Mwamba wa Lulu FM.
Viwango vya elimu vimetajwa kudorora katika mtaa wa mabanda na wa Bangladesh eneo la Jomvu kaunti ya Mombasa, huku wenyeji wakitoa sababu mbalimbali zinazochangia kwa hali hiyo. Mwanahabari wetu Faith Riziki Nzai ana kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na wakazi wa mtaa huo, umaskini ni mojawapo ya sababu zinazopelekea watoto kukosa kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo.
Mayatima hawaendi shule huu mtaa wa Bangala. Akienda kwa shule hapa, nikimpeleka shuleni amefukuzwa ni school fees, especially hawa beginners ambao wanaanzia chini, maana nursery mahali popote inalipwa, hata government inalipwa. Unakuta haendi shule kwa sababu yule mjane hajiwezi. Sasa kama watoto hawatasoma kuanzia saa hii, wafikiri asipokuwa na foundation huyo mtoto saa hizi, huko mbele ataenda kuwaje huyo mtoto? Si atakuwa ndio machokoraa, ndio ambao wanavuta wao wananyang'anya watu vitu kwa sababu hawasomi.
Aidha, wanasema hali hiyo imechangia ongezeko la uhalifu miongoni mwa vijana, huku wakiwataka viongozi wa kisiasa kuingilia kati katika kuhakikisha viwango vya elimu vinaimarishwa.
Sasa kama usipo build foundation saa hizi kwa mtoto akuwe mtu baadaye, ndio hao ambao baadaye wasema majambazi wako hapo Bangala sana, hata hauwezi kupita saa 8 usiku. Walianza tangu ni watoto hawako wanaenda shule. Kwa nini viongozi walikuwa hawashughuliki jinsi watoto watasoma, jinsi watoto watakula? Sasa mtoto akaona hana maana, yeye kazi yake tu ni anyang'anye mtu aishi.
Nikiripotia Lulu FM, mimi ni Faith Riziki Nzai.
Mwamba wa Lulu FM.
Majina ya wakurugenzi ambayo yalikuwa yameorodheshwa kusimamia baraza la jiji sehemu ya Ukunda na mjini Kwale ambayo yaliwasilishwa katika bunge la kaunti ya Kwale ili kupigwa msasa yamekataliwa na wakilishi wa wadi katika kaunti hiyo. Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo Raia Mkungu aliwasilisha ama akiwasilisha hoja dhidi ya orodha hiyo. Amesema kuwa bunge hilo limepinga majina hayo kwa madai kuwa uteuzi huo haukutekelezwa kwa njia ya uwazi. Kulingana na kamati ya bunge la kaunti hiyo kuhusu uajiri, imesema ni sharti zoezi hilo kurudiwa na kutekelezwa kulingana na sheria.
Mwamba wa Lulu FM.
Wanawake wa kundi la Embrace Kenya wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko wamekusanyika katika uwanja wa Tononoka jijini Mombasa ambapo mkutano wao wa hadhara unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Kina mama hao wamekuwa wamekanusha madai kuwa mkutano wao ni wa kisiasa huku akisisitiza kuwa wanalenga kuhubiri amani.
Hakuna cha kuwa kuna mvurutano. Sisi tunajua kuna wale ambao hawapendi kuona amani ikiendelea, kwa sababu wao kila wakati kukiwa na heka heka ndio wao sasa wanapata mirija, lakini sisi tunawaambia hatutababaishwa, hatutagawanywa, hatutaelekezwa kwengine kwa mambo ya amani. The gospel of peace is going to continue.
Aidha, kina mama hao wamesisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mmoja kuendeleza amani miongoni mwa jamii huku akikashifu siasa za matusi na chuki.
Mwamba wa Lulu FM.
Idara ya usalama katika kaunti ya Taita Taveta inatarajiwa kuteketeza bangi iliyonaswa katika kaunti hiyo tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Said Kiprotich, ni kuwa zoezi hilo linatarajiwa kutekelezwa leo baada ya kupata idhini ya mahakama. Ameongezea kuwa msako wa kuwakabili wanaoendesha biashara haramu ya ulanguzi wa dawa za kulevya hautasitishwa na kuwataka wenyeji kushirikiana na idara za usalama ili kuwatambua walanguzi wa mihadarati.
Mwamba wa Lulu FM.
Asasi za usalama katika kaunti ya Mombasa zimesema kuwa hali ya usalama itazidi kuimarishwa hata baada ya kutamatika kwa zoezi la kuhesabu watu nchini la sensa. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo, amehoji kuwa baadhi ya maeneo katika eneo hilo yangali yanashuhudia utovu wa usalama. Kitiyo akizungumza katika kaunti hiyo amesema maafisa wa usalama wameshika doria katika eneo hilo kuboresha usalama na kuwataka wenyeji kushirikiana nao ili kudhibiti magenge ya kihalifu ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi. Hata hivyo, amewaonya wakazi walio na hulka ya kuwaficha wahalifu na kusema hali hiyo imekuwa ikilemaza shughuli za kuwatia mbaroni wahalifu katika kaunti hiyo.
Kwa upande wa usalama pia tumefikiria vizuri, zile area tulitambua iko na changamoto zaidi zimelindwa kwa njia mzuri, na tuko na hakika tutalinda hivyo hivyo hadi mwisho ya exercise na hata ikienda mbele.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Mwambire amehoji kuwa kila mwezi takribani mita 50 huwa zinaibwa na kuchangia kushuhudiwa kwa hasara kubwa katika kampuni hiyo. Aidha, Mwambire amesema harakati zinaendelezwa na kampuni hiyo kuhakikisha mita za kisasa zinawekwa katika nyumba za wateja wao kama njia mojawapo ya kuweza kutoa hesabu ya kiwango cha maji ambacho kilitumika moja kwa moja kwenye tarakilishi zilizoko kwenye ofisi zao. Ikumbukwe mapema mwezi jana kampuni hiyo ilisema kuwa inapania hivi karibuni ili kutumia miale ya jua katika huduma zake za usambazaji wa maji ili kupunguza malimbikizi ya deni kutokana na gharama ya juu ya umeme.
Mwamba wa Lulu FM.
Baadhi ya wenyeji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wanailaumu serikali kwa kile ambacho wanasema kukosa kuhamasishwa ama kuhamasisha umma kuhusu zoezi la kuhesabu watu nchini. Kulingana nao ni kuwa licha ya kuwa wengi wao wamehesabiwa, hawajui umuhimu wa zoezi hilo kufanyika kila baada ya miaka 10. Hata hivyo, mmoja wa wakazi hao kwa jina Rehema Mwandongo anasema ni jukumu la serikali kuhamasisha watu ili wapate kujua faida yake, kwani wengi wao wanahofia kuhesabiwa kwa kuwa hawana ufahamu wowote.
Naona mimi kuhesabiwa sijaona maana, hata nilihesabiwa kwa sababu wenzangu wanahesabiwa, ndio mimi nami nikafuata huo mkondo wa kuhesabiwa. Lakini kufikia saa hii nimehesabiwa hivi leo, lakini sijajua maana ya kuhesabiwa, maana yake sijaelezwa mimi ama wenzangu kuelezwa kwamba tunahesabiwa kwa sababu hii na hii, hatujajua. Hata mimi mwenyewe pia sijui, nimehesabiwa lakini sijajua. Hata saa hii bado nikaliko na maswali, nimechukuliwa kila hesabu, kila kipengele cha familia yangu, lakini sijajua manufaa ya kuhesabiwa mpaka saa hii, na ndio nimehesabiwa hivi saa hii.
Ni zoezi ambalo lilianza rasmi mnamo Jumamosi tarehe 24 mwezi huu wa Agosti na umeratibiwa kukamilika kesho tarehe 31.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo tuweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake, unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale ni 91.0, na ukiwa katika kaunti ya Taita Taveta na Voi unatupata kupitia mita bendi ya 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amechelewesha kutangazwa kwa serikali ya kwanza nchini Sudan tangu Rais Omar al-Bashir kutimuliwa madarakani ili kuweza kuendelea na majadiliano kuhusu uteuzi wa mawaziri wake. Serikali mpya inatarajiwa kukabiliwa na changamoto kubwa baada ya miongo mitatu ya utawala wa kijeshi na miezi kadhaa ya maandamano yaliyopelekea jeshi kumtimua na kumkamata aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar Hassan al-Bashir. Kulingana na makubaliano ya kihistoria yaliyosainiwa Agosti 17 kati ya viongozi wa waandamanaji na wanajeshi, serikali mpya ilitarajiwa kutangazwa Jumatano wiki hii. Waziri mkuu anatarajiwa kuteua wajumbe wa baraza lake la mawaziri kati ya majina yaliyopendekezwa na vuguvugu la Uhuru na Mabadiliko, yani FLC, kundi la wanaharakati walioanzisha maandamano nchini Sudan. Dakika ambazo zimekatika ni 14 baada ya saa 7, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7, lakini kumbuka utakuwa unaungana naye Hamisi Kombe kuanzia mida ya saa 8 hadi saa 3 usiku. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Oni lako. Je, unadhani kuzinduliwa kwa kifaa kipya cha ukaguzi wa DNA kitasaidia kupunguza visa vya uhalifu?